Na tunapoombeana, hii safari itakuwa ni nyepesi sana kwako na kwangu, ili tunapoonyesha hizo jitihada, sakramenti zitaweza kutusaidia. Unajua kuna huyu mlevi ambaye alikuwa anapitia kanisani na akachungulia akaona ya kwamba pameandikwa kwenye mlango maungamo yanaendelea. Na jamaa baada ya kujitazama akasema, hata kama nimegonga zile ambazo sikupaswa kugonga, wacha nijikokote na niingie kule ndani niende nikaungame dhambi zangu. Na jamaa ndio huyo na ulevi wake akajikokota mpaka kwenye kitubio. Na kweli alikuwa Mkatoliki, alikuwa amekaa sana bila kwenda maungamo, lakini katika ulevi wake amegundua kwamba ni mdhambi na akaona ni vizuri kwenda kujitakasa. Lakini harufu ambayo ilikuwa inatoka kwenye ule mdomo ikakwambia huyu jamaa amechanganya busaa, kangara, muratina, hizo zote aliokota. Unakutana na muratina unasema weka kidogo. Weka. Unajua hata mlevi kama amelewa na anaona ya kwamba bado kuna shimo ya kuwekwa, anasema leta bili. Kama kuna mahali ambapo enyewe mtu watu hufurahia, ungependa tu kwenda ukae na kiti, ni mahali ambapo watu wanalewa, wakianza mazungumzo yako chini. Sasa unaona hata kulikuwa kunaenda vizuri siku hiyo ni, lakini wanavyoendelea kumeza ndivyo sauti inaendelea. Unajua kapepo kanaendelea kujichomoa kwenye paa, kanachomoka. Baadaye wale ambao ni wafujo utawajulia huko, hata anaweza amka na agongeshe chupa chini na aseme mwanaume asimame hapa. You know, ndugu zangu, hii inanikumbusha huyu jamaa alikuwa anaitwa Antiochus.